Ni ndani ya bustani ya kupendeza ya Nyayo jijini Nakuru. Kikawaida bustani hii ukija utakuta watu wametulia tu kupunga unyunyu, pengine baada ya mizunguko ya hapa na kule, na wengine hata kutafakari maisha. Lakini leo mbali na kwamba upande wangu mwingine nikiangalia watu wameketi, upande wa nyuma yangu kuna kile kinachoendelea. Ni maadhimisho ya siku ya utalii ulimwenguni ambayo yanaadhimishwa kila mwezi Septemba tarehe 27, siku ya mwaka, siku hii ya watalii. Leo ikiwa maudhui makuu ni kwamba kufikiria tena swala la utalii, ikiwa kwamba utalii ni mojawapo ya sekta ambayo inapiga sana jeki sekta ama inapiga sana jeki uchumi wa kitaifa, ila kutokana na janga la korona, hii ni sekta mojawapo pia ambayo iliathiriwa zaidi na janga hili la korona, na huenda sasa tukaanza kufikiria kwamba je, sisi wenyewe kama wazalendo tunaweza kumbatia utalii? Tunaweza zuru nchi nzuri ambayo Mungu ametupa? Na je, ni mambo gani ya kutizama na kuna vyakula gani ambavyo tunaweza kuvipata tunapofanya utalii huu? Mengi zaidi wanasema kwamba tusiandike mate na wino upo. Andamana pamoja nami tuingie ndani ya sherehe yenyewe tuone kwamba je, nini kinachoendelea ikiwa tunaadhimisha siku ya utalii ulimwenguni. Enaeli Luseno, karibu tuandamane.
Na kwa nini tunasherehekea? Maanake utalii ni nguzo katika jamii. Utalii ndio ya pili badala ya ukulima, hata hapa kwa mji huu wetu wa Nakuru. Utalii na utalii, watu walikuwa wakijua kwamba utalii ni wazungu kutoka nje ama ni watu kutoka nchi za nje ambao wanakuja hapa, wanakomboa magari kubwa kubwa, wanaenda Masai Mara, wanaenda Amboseli. Hao ni watalii ni kweli, lakini wale watalii wa ukweli kabisa ambao tuko nao kila siku ni mimi na wewe. Mtalii ni mtu ambaye ametoka kwake ameenda kutembea mahali zaidi ya masaa 6. Na ukifika masaa 6 lazima uanze kutumia, lazima njaa ikushike uanze kukula mahali hapo, lazima uhitaji maji, lazima uhitaji ukikaa uhitaji malazi, lazima uhitaji transport ambayo sasa lazima gari ziwekwe mafuta. So hao ndio watalii ambao wanachemusha uchumi wa Kenya hii. Tumekuwa na wakati mgumu sana mwaka wa 2020, 2020 na 2021. Wakati mgumu. Kwa nini? Maanake wale watalii ambao wanaitwa the conventional tourists, wale ambao tumetegemea kutoka nchi za nje, walifungiwa wasiweze kuja. Na ikasemekana hapana, mkae nyumbani. Ndege zote zikakaa chini. Sasa sisi tumefungua mahoteli zetu, mbuga za wanyama ziko hapa. Nani ataenda huko? Haikuambiwa watu ambao wako jamii moja waweze kutengana. So familia ambazo zilikuwa zinatoka zinaenda pamoja kama family na gari yao, wanaingia kwa park, wanaenda kwa hoteli wanakula kama family, wanaenda nje wanalala. Hao ndio wamefanya tuweze kusimama. Na ndio maana tunasherehekea huu mji wa Nakuru ambao ni mji mpya sana duniani. Tunausherehekea kwa kuonyesha vyakula vyetu. Ndio maana sasa kama mimi ndio namalizia uji yangu hapa. Na upande huu niko na konokono ambao watu wametuonyesha kwamba vyakula sio zile tu ambazo tumeonyeshwa siku hizi. Kuna upande mwingine wa vyakula. Ukiangalia siku hizi wale watu ambao wanaenda kwa mahoteli, mtu anauliza uko na kienyeji? Hata kuku unasikia kuna kuku ya kienyeji. Hawataki sasa hizi ambazo zimekuwa tumezizoea. Kwa nini? Kwa sababu utalii unabadilika. Theme ya mwaka huu ya World Tourism Day inasema nini? Rethinking Tourism, kufikiria utalii upya. Na tunafikiria utalii upya kwa kuelekeza Wakenya wote kwa vitu ambazo ni za asili, kama hii uji ambayo ni ya mtama, nzuri sana kwa mwili. Kama zile vitu ambazo umeona pale kwa watu kama Wakamba ni muthokoi, nzuri sana. Ukienda pale kwa Waluhya, kuku ya kienyeji nzuri. Ukienda kwa wale ambao ni Wajaluo pale, samaki kutoka tu kwa maji unaikula tu, haina mambo mengi, chumvi tu na mafuta uko nayo. Ukienda pale juu, angalia Masai yule mwenye anachoma nyama pale, anakuonyesha namna ya kuchoma nyama ili isidhuru mwili wako. Ukimaliza hapo unakuja hapa, tunapata wale watu ambao wanaonyesha mahoteli zetu wamepangana hapo. Tunaenda kwa mashule, tunaenda kwa mbuga zetu, tunaenda kwa colleges ambazo zinafunza mambo ya utalii, tunaenda mpaka kwa watu ambao wanauza zile supplements za, manake chakula pia ni supplement. Kuna zile ambazo zinakuwa kama tembe lakini ni chakula. Ukifika pale mwisho unapata kuna mahospitali, wale ambao wanakuangalia kama mwili yako bado iko sawa, wanakuambia kama unafaa kukimbia kila asubuhi ama utakimbia kila jioni ama utakaa namna gani. So tumeleta hii yote sherehe ili tuweze kusherehekea utalii wetu hapa mji huu wa Nakuru.
Tumesema vizuri kwamba Nakuru ndio mji ambao ni mpya zaidi duniani. Ina maana gani kwa hii sherehe kuwa kwamba ni ya kwanza tangu Nakuru kuwa city?
Ni ukweli, manake miji duniani sio mingi sana. Kama hapa Kenya, sasa huu ni mji wa 4. Wa kwanza ulikuwa Nairobi, wa pili ukaenda Mombasa, mwaka 2001 ikakuwa Kisumu, sasa mwaka 21 umekuwa Nakuru. So ni miji minne tu. Kati ya hizo zote ambao ni 47 counties, only 4 cities. Na kuna watu duniani ambao huwa wanafuata cities, kutembea kwa cities na kuinvest kwa cities. For example, kama wewe ukiambiwa sasa tembea, uende mji wa Nigeria, uende nchi ya Nigeria, akili yako inaanza kupiga mahali kama Lagos. Ukitoka Lagos, Abuja. Lakini kuna mahali mengine kama Warri, huko Calabar, utapata kwamba iko chini sana kwa ile orodha yako. So ni vizuri kwamba mji wa Nakuru umeinuliwa ngazi, umeingia ngazi ya kimataifa kuwa mji. Na kwa saizi ukiangalia duniani mzima, kuna ile miji ambayo inatajika sana. Kama saizi ukienda Marekani, kuna mji wa New York unatajika sana. Kuna mji wa Washington unatajika sana. Kuna mji kama wa Texas inatajika sana. So sisi tumeingia kiwango hiyo. So hata wale watu ambao wanakuja kutembea mji huu, nchi hii yetu ya Nakuru, wangetaka kujua huo mji. So tunataka kuonyesha dunia mzima, na ndio maana tuko hapa. Tuwaonyeshe kwamba Nakuru sio kama mji tu. Ni mji tu ambao umejaa watu, umejaa makabila zote, uko na vyakula vya kila aina, uko na mbuga 3, uko na maziwa 6, uko na upanuzi na watu milioni 2 zaidi ambao wako hapa. So tunataka kuonyesha kwamba mkija Nakuru mko sawa. Ni vizuri kujua kwamba Nakuru ndio ya kwanza sana, ya juu sana kuchangia chakula chote cha Kenya hii. Theluthi 10, 1%, 10% ya vyakula vyote vinakuliwa Kenya hii zinatoka hapa Nakuru.
Sasa hivi unaona vipi kwamba watu tumeendelea kukumbatia utalii wa ndani kwa ndani kama ulivyosema kwamba sisi ndio watalii halisi mbali na wale ambao wanatoka nje? Unadhani kwamba tumeendelea kukumbatia hii desturi kwamba sasa tunaweza jitembelea ama tunaweza kuwa watalii sisi wenyewe katika nchi yetu?
Ni kweli. Kuna nchi ambazo zimetegemea watu wenyewe wa ndani kule. South Africa imewategemea. Ni ile tu culture, ni kubadilisha tu. Tuwe na culture ya kutembea.
Pengine bei tunaogopa, tunasema kwamba hawa watu ni bei ghali jamani, tutaweza vipi?
Yaani no, I don't know bei ghali, I don't know bei ghali. Manake kama mbuga zingine za kuingia ni rahisi. Ukikuja kama hapa Nakuru, kila class iko. Ukitaka kulala room ya 50,000 kwa siku iko. Ukitaka room ya 1,000 room nzuri iko. So wacha tuwe na ile hamu ya kutalii, kutembea. For example, ukisikia mahali kama Embu, unajiuliza nini ambayo iko Embu? Ni wapi ninaweza tembea Embu? Unaenda Mwea Irrigation Scheme. Unaenda kuona vile wanapanda mchele. Kuna kitu ambacho tunaita agritourism. Ukienda kama Nyandarua, kuna model farms. Ningetaka kwenda kuona hata ng'ombe zinakamuliwa namna gani. Wacha tufanye hiyo. Na tukichangamsha hiyo, maana sisi tuko zaidi ya watu milioni 40 na kitu. Tutapata kwamba hata tukienda tu 10%, milioni 4 na kitu, watu waweze kutembea kila siku. Uchumi wa Kenya hii utainuka.
Siku ya leo, baada ya hii siku, nadhani kwamba inaweza kupiga jeki vipi utalii katika kaunti ya Nakuru?
Itaupiga jeki, manake watu wengi ambao hawako wameona utalii vizuri ama wameona Nakuru vizuri wameanza kuiona. Kuna watu ambao wanajua tu penye wanaishi na penye wanafanya kazi, hiyo tu. Lakini sasa hizi tuko na forms zote za tourism. Kwa sababu, for example, angalia adventure tourism. Tuko na watu kutoka Naivasha, tuko na Nakuru National Park, tuko na maziwa ambazo ziko hapo, watu ambao wanakuja kuonyesha kwamba hivi ndio tuko. Ukiangalia watu kama wale ambao tunaita medical tourism, tunaonyesha namna ya ile medical facility ambazo tuko nazo. So watu wengi watakuja kufungukia macho hapa. Wacha tuseme hii ni kifungua macho ambayo iko hapa.
Vipi?
Kaa uji kwa kaa.
Uko sawa?
Nimebakisha tu kono kono.
Hapa nimesimama kwenye mojawapo ya kibanda ambacho ni cha chuo kinachofunza wanafunzi kuhusiana na masuala ya hospitality. Na basi niko hapa na mhusika kwenye chuo hicho, atuambie hichi chuo kinaitwa nini na mbona wako hapa.
Tuko hapa kucelebrate World Tourism Day na tumekuja kuwakilisha na departments kadhaa. Tuko na hospitality department, wameonyesha vitu ambavyo wako nazo leo. Tuko na department ya tourism, tuko na department ya fashion and design, tuko na department ya health and science na tuko na department ya cosmetology. So leo tumekuja kuonyesha vitu ambavyo huwa tunafanya katika hiki chuo. Yeah.
Hizi department zinahusiana vipi katika masuala haya ya utalii?
Yes. Katika hotel industry ama kwa tourism kuna vitengo vingi sana, kama ambavyo vile umetembea katika hizi hoteli umeona kwamba kuna wenye wana deal na chakula, so hapo ndio hospitality inaingililia.
Kuna wenye wana deal na tourism, wako na travel companies, hapo ndo tourism inaingililia, na kuna spa katika hoteli, that is where our cosmetology inaingililia. Yeah.
Walio hapa ni wataalamu, ni wanafunzi ama na kina nani? Maana naona ni wengi, kila kwenye meza wamejaa, pale kwenye mambo ya urembo pia wamejaa. Hebu tueleze.
Hapa kuna watu wa kila aina, kuna wanafunzi, kuna walimu, kuna wataalamu, yani kila mtu ako hapa. Yeah.
Na mwanafunzi akitoka hapa, naona kwamba kuna vyakula vizuri vimepikwa, kuna keki, kuna nyama, kuna zile juices, kuna vitu vingi, na hata kwenye urembo naona wanafanya vizuri. Hawa wanaofanya hiyo kazi ni wanafunzi ama ni walimu ama ni wataalamu?
Wanafunzi, imagine.
Ala.
Hizi ndi vitu zenye wanafunza katika darasa, ndio maana tumekuja kuonyesha this is what we do. Hivi ndio tunafanya hapa.
Kumaanisha kwamba nikiingia kwenye chuo chenu nikitoka mimi nitakuwa tayari nishaiva.
Kabisa, utakuwa professional.
Inachukua muda gani mwanafunzi kufanya utaalamu kama huo?
Kama hospitality kuna certificate na pia tuko na short courses ambazo zinachukua muda wa miezi 3, miezi 6, na pia kuna long course za miezi 12 na mwaka mmoja.
Siku kama ya leo inawasaidia vipi kama RVIPS?
Siku ya leo itatusaidia sana, manake tutaweza kuonyesha wakazi wa Nakuru na hata in the world vitu zenye ambazo huwa tunafanya, na pia itaweza kutusaidia wanafunzi wajiunge na sisi. Yeah.
Haya basi, unatoa wito gani kuhusiana na siku ya leo na jinsi ambavyo wanafunzi kama wakifika hapa unadhani kwamba inawasaidia vipi kwenye masomo yao?
Ukikuja hapa, for example, kwa mfano kuna hoteli tofauti, utaweza kupartner na wao ama kucreate network. You'll get to know watu huko nje ambapo ukimaliza shule wanaweza enda wakakupatia kazi. Kwa hivyo inasaidia kila mtu na especially wanafunzi wetu.
Tulipoanza mtazamaji, tulikuwa na mwenyekiti wa watalii ama mwenyekiti wa muungano wa watalii katika kaunti ya Nakuru, na akasema kwamba siku ya leo kuna vibanda vinavyoonyesha mambo mbalimbali, na hapa ndipo ambapo tumesimama, ikiwa ni chuo kinachofunza mafunzo ya hospitality, mambo ya urembo, yote haya yakiwa kwamba yanaunganika kwenye sekta ya utalii. Tunazidi kutembea hapa kwenye bustani ya Nyayo, tujionee yanayozidi kujiri siku ya utalii duniani.
Naitwa Pius Maratani, ninafanya kazi hapa Kivu Resort, nasimamia upande wa uuzaji, yani marketing. Na kwa kibanda hiki leo tunaonyesha vyakula vya kitamaduni. Ukiangalia hapa hivi tuko na ile juice ya miwa, ile tumetengeneza kutoka na ginger na pia ndimu. Hiyo juice inakusaidia wewe kutengeneza misuli yako inakuwa mzuri na pia inasafisha mwili wako. Vile vile kwa hapa hivi tuko na asali, asali ya kitamaduni kabisa ya kienyeji ambayo tumeweza kupata kutoka kwa mzinga. Sisi wenyewe tunatengeneza huo mzinga. Kwa hivyo kwa njia moja ama ile tunaimarisha vyakula vya kienyeji. Ndiposa tunaweza kuweza kufanya nini? Kutangaza hapa. Na nafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu tunaimarisha utamaduni wetu na kuonyesha kwamba sisi Wakenya wenyewe tuna uwezo ya kuweza kulisha Wakenya wenzetu. Kwa hivyo karibuni katika mkahawa wetu wa Kivu ambao unaweza kukuhudumia wewe mwananchi wa kawaida. Unakaribishwa sana, usiweze kuogopa ukasikia jina, lakini fika ili ujiweze kujivinjari, ambapo utafurahia. Ukiangalia hapa tuko tunaweza kufanya parties kama birthdays, kuna graduations, kuna baby showers, kuna chamas, yote sisi tunahudumia jamii mzima. Kwa hivyo sisi ni mwananchi wa kawaida na sisi pia tunahudumia mwananchi wa kawaida. Bei yetu ni kadiri. Kwa hivyo usijali, usiogope, tutembelee ukaweza kujivinjari.
Mwana mauzo umefanya mauzo kabisa. Kuna kitu pale nimeona umesema inaitwa dawa. Ni nini hiyo?
Hii dawa hii ni concoction, mchanganyiko wa vinywaji ama viungu ambavyo vinatokana na vyakula vya kawaida, vyakula vya kienyeji ambao sasa tunatumia ginger, tunatumia asali, tunatumia turmeric kuweka kala ili uweze kukinga mwili wako. Na unajua, unafahamu vizuri sana kwamba vyakula vya kienyeji ndiyo kinga maalum kwa mwili. Hasa wakati huu wa corona, hiyo ndiyo chakula ama hivyo ndivyo vyakula ambavyo vinafaa katika maishani mwetu.
Umesema vizuri msimu huu wa corona. Sasa hivi hoteli, biashara ya hoteli iko namna gani baada ya mambo ya corona imekuja ikaondoka, na ni miaka miwili sasa, na hata tunaona kwamba mambo kama yanaendelea kufanyika. Vipi kama mwana hoteli utasema namna gani biashara iko vipi?
Biashara tunashukuru, asante kwa swali kama hilo, kwa sababu saa hizi tumeweza kuimarika tena. Tunashukuru kwa sababu wakati huu ugonjwa uliweza kuenda chini, tunaona biashara inarudi, imani ya watu inarudi, na vile vile hali ama Kalenda ya shule wakati imerudi, tunaona hali ya uchumi inaendelea kuwa mzuri na tunaweza kuimarika na kusema kwamba tuko imara na tuko tayari kuweza kuhudumia wananchi wetu, kumaanisha tuko tumefungua milango yetu na tuko imara na tuko sawa hata kushinda wakati ule mwingine. Asante
Siku hii ya leo, baada ya hii siku, unaona kwamba italeta matunda gani? Kuna ile matunda italeta kutokana na hii siku ya leo?
kabisa, kwa sababu nashukuru tumetangamana wananchi kadha wa kadha, hasa kutoka huu mji ama kaunti ya Nakuru na wengine kutoka Nairobi, kaunti zingine. Tutaweza kuwasiliana nao kusema sana maneno fulani fulani na kuweza kujua wengine wanaofa nini, wengine wako na nilipi la kusema, wengine wana ujuzi gani, wengine wana maarifa gani, na tena ile shughuli yote walipitia wakati ule, je, wamekuja juu namna gani? Na tumeongeza ujuzi kwa sababu tumetengamana na kuonyesha kwamba tuko hai na tuko imara na tumepata ujuzi zaidi. Kwa sababu ya World Tourism Day, we are rethinking again. Tumepata mawazo mapya. Kwa hivyo tumesonga mbele na tunashukuru kwa sababu ni maarifa imeongezeka. Ndio.
Ni siku ya utalii duniani ambapo inaelezwa kwamba ama maudhui makuu ni kufikiria tena swala nzima la utalii. Na hapa ni kwenye bustani ya Nyayo katikati mwa jiji la Nakuru ambapo wengi wa wawekezaji wamejitokeza katika sekta ya utalii kuonyesha ujuzi na bidhaa zao. Na hivi bidhaa ni mbalimbali, wakiwemo pia mashule wanayofunza masuala ya utalii, mahoteli, hospitali, wale ambao ni watengenezaji wa bidhaa mbalimbali na wawekezaji wengine katika kaunti ya Nakuru kuadhimisha siku hii ambayo inaadhimishwa kila mwaka mwezi wa 9 tarehe 27. Tunaenda mapumziko mafupi tu, tukirejea tunaendelea kutembea kwenye hii bustani ya Nyayo kujionea mengi yanayoendelea kujiri siku ya leo.
Yetu, elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Karibu tena kwenye awamu ya pili makala Jamii Yetu, leo ikiwa kwamba ni siku ya utalii duniani inayoadhimishwa kila mwaka siku ya 27 mwezi wa Septemba. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, tuko kwenye bustani ya Nyayo ambapo tunaangalia siku hii inavyoadhimishwa na pia kuona bidhaa mbalimbali zinazotengezwa ama zinazoonyeshwa kwenye kiwanja hiki, kikiwemo chakula ambacho tunajisifu kwamba kaunti yetu ya Nakuru tuna chakula kitamu na Kenya nzima kwa jumla. Jamani, chakula chetu kizuri sana. Karibu tuandamane pamoja kwenye sehemu ya pili. Hichi ni mojawapo ya kibanda ambacho chaonekana tofauti, manake hapa ni kile kinachofanyika sana ni upishi wa nyama ya konokono, lakini hii tutajua kwamba inakuwa vipi. Je, hizi konokono zanunuliwa ama zafanywa nini? Na mbona basi kupikwa konokono? Ushawahi kula konokono? Tusikie mengi kutoka kwa Wangoi. Wangoi, uko mzima?
Niko mzima.
Ehe, naona t-shirt yako imeandikwa Golden.
Golden Snail Farm.
Aha, ndivyo ambavyo unajiita.
Yeah.
Hebu tueleze vizuri, mbona uko hapa na kwa nini?
Niko hapa kwa sababu kuna hii maonyesho ya actually maandalizi ya World Tourism Day na ambapo tulialikwa as the food vendors na mwenyekiti Mr. Mwangi, na tunakuja kushowcase what we do, what we farm. If it's something that can be consumed, tunakuja tunaipika, of which sasa mimi napika konokono. Timu yangu ina showcase zile vitu wanatengeneza ambapo ni snail products, the snail byproducts wanatengeneza sabuni, scrubbers and all this, the beauty products. Mimi mwenyewe napika konokono ambapo hii konokono ni white meat. Na white meat hii konokono iko na everything yenye white meat iko nayo. Zaidi ya hivyo iko na more, that is the vitamins, like nyama mingi hazina vitamins, like but konokono ina vitamin B12, B13, B16 and B18. Zaidi ya hivyo it's an organically grown. So uko sure whatever you are consuming a snail, uko sure whatever you are consuming is so organic, sababu konokono yenyewe hata haiwezi kula anything that has chemicals and all this, haiwezi kula. So unapata wewe mwenyewe unakula kitu yenye ni very organic. Zaidi ya hivyo unapata hii nyama haikubaliki huku na showcase kwa sababu haijakubalika Kenya, but unapata nchi za ng'ambo kama in Europe, in Asia and also Western South African countries ni watu wanazikula sana, na this is a delicacy to them, whereby hata it's not even a delicacy to everyone. Unapata nyama yenyewe inaliwa na watu wenye ni The mighty people like the kings and the queens, like we can talk of Nigeria and Ghana. This snail escargot is called escargot when it is already meat. Or inaliwa na the kings and the queens. Na unapata mtu mwenye anatrustiwa kuzifuga ni mtu mwenye ako so trusted in the family and someone who cannot even consume because inajulikana kama a very healthy meat ambapo ni ya watu wa wale wote I call them watu wa hali ya juu ama wa maisha ya juu.
Maisha ya juu.
So unapata hapa
Na umesema vizuri kwamba inatoa maisha ya juu. Vipi soko lake kwa wale wananchi wa kawaida? Je, limeanza kupanuka? Tumeanza kujua hii nyama konokono? Maanake mimi mwenyewe ukiniambia konokono sasa nashtuka kiasi. Unaona vipi kwamba sisi wenyewe watu wa kawaida tumeanza kuielewa na tunaweza kuimudu kuinunua?
Ilikuwa ngumu sana kuielewa, but nilijaribu kutafuta mbinu za kufanya ielewe, ambapo nili involve youth because youth wako so open. Si kama sisi wa age yetu hatuelewi anything. Like kama naweza sema kama mamangu ukimuuliza nyama ya samaki anakuambia samaki ni nyoka. Hajui je samaki ni samaki, anajua ni nyoka.
Alafu leo umwambie konokono.
Na huwezi mgeuza. So even at our age ni watu wengi sana wataelewa konokono ni nini, lakini the youth, the future generation hii kutoka kwa youth and the kids wenye wanazaliwa kidogo watakuja wakielewa because wanaelewa mambo mingi sana through the internet and all this. Si hatukuwa na hiyo chance. So unapata through the youth I've been able to thrive in the market because youth, one thing, wamekuja wametengeneza beauty products, wamama wamezikubali because wamezitumia wakazikubali. So unaona hata wakishatumia hizi sabuni wakizikubali, they are ever eager to know hii snail inaliwa vipi, inatesta aje. Unapata mtu anakuambia anaoda na unampikia, anakula, and the outcome is a positive 100% positive outcome.
Sasa hizi beauty products sasa hizi zinatengenezwa vipi? Ni purely inatoka konokono ama inakuwa namna gani? Maanake pale naona kuna sabuni zingine zinakaa kama maua, zingine zinakaa kama namba na rangi tofauti. Hebu tueleze kuhusiana na hizo beauty products.
Hizi products zinatengenezwa na pure coconut oil. Unajua kawaida watu wengi wanatumia used oil kutengeneza sabuni, lakini hawa wanatumia raw coconut oil which is a very organic and a very raw. Wanarudi wanatengeneza, wakitengeneza kawaida sabuni wenyewe inatengenezwa, wanaongeza slime na kwingine wanaongeza slime na turmeric, ingine wanaongeza slime na carrot juice, ingine ni slime na aloe vera. So kuna ile aloe vera iko na madini yake na kenye inafaa kupea kwa ngozi, unaona. So kuna mtu hawezi tumia turmeric na kuna mwingine hawezi tumia the aloe vera. So unaona kuna tofauti. Yeah.
Na je, bei yake mnaweza kumudu kununua ama iko namna gani? Unajua unaweza tengeneza product nzuri lakini pia bei nayo.
Bei yenyewe ukiangalia kwanza, ukienda kwa beauty shops, ukiangalia bei ya sabuni ya konokono unapata sabuni yenyewe ni more than 1,000 shilling, lakini hawa wanauza at 200 and 250, bei ya mkulima wa kawaida. Ndo because the point ya kwanza ni kujimarket, because you don't look at your price kwanza kama hujaangalia market, huja thrive kwa market, lazima ukue kwa market kwanza. Na nimewafunza ile ya kwanza kukubalika instead of kukimbilia pesa, na ninaona change to sana sana sana, change kubwa sana na hii youth group ya Lanet, because unaona youth wa nowadays wanako so much. Mtoto ukimwambia nifanyie kitu hawezi kufanyia bila pesa, but wao sababu wamepitia, because ukiangalia our youth, most of them ni graduates from university, lakini hawana kazi. So wameend up hapa na wameikubali because wameona maisha hapa nje si mzuri venye wanafikirianga as youth. But ukikaa chini kuwa mentor na ukuongelesha zaidi ya hivyo, unatafuta mentors wanakuja wanaongelesha kwa shamba, unapata wanaenda wakichange. Yeah.
Nyama ya konokono je, inaweza nunuliwa na mwananchi wa kawaida? Kwa sababu umesema kwamba ni ya watu wa juu. Mwananchi wa kawaida anaweza mudu kununua nyama ya konokono?
Anaweza sababu ukiangalia nyama yenyewe, mimi hapo nje nakwambia mambo ya nchi za nje, but hapa Kenya pia mimi najaribu kujimarket zaidi, so siwezi weka ile price ya vile huwa inauzwa huko nje. My price ukiangalia nchi za nje unapata maybe ni dollars mingi sana, but hapa Kenya nauza konokono yenyewe na shilingi 6,000 kwa kilo moja ya nyama, but ikiwa uhai ni 1,500. The soaps zinauzwa na shilingi 200 na 250. Vitu kama caviar ndio inakuwa na bei kiasi. The caviar yenyewe inatoka 50,000 a kg. That is caviar ni mayai ya konokono, ni kilo moja ni shilingi ni 50,000 na yeah, na slime, pure slime ya konokono tunaiuza na bei ya tunaiuza na bei ya 87,000 per kg.
Mayai ya konokono 50,000.
Yeah, when it is dry. Yeah.
Hai, na je, vipi unaona vipi kwamba ili soko lako lazidi kupanuka ama liko zaidi kule nje?
Kenya inapanuka sana. Yeah, I can see Kenya inapanuka sana. Bado nje bado iko, lakini bado Kenya inapanuka sana.
Lakini ni mtamu, alafu unanukia vizuri kweli kweli. Bwana Pepea, nakuita Bwana Pepea kwa sababu hapa tu ni pepea na nilokula ni pepea.
Niko hapa.
Ni tamu, inanukia vizuri.
Kabisa.
Mbona leo tunakula ugali hapa kiwanjani?
Kwa sababu unajua sasa hii ugali, number one, tumekuwa tukiuza unga lakini hatujui ile vile unga hiyo huwaga ina taste. So tunaleta hapa so that at least watu wajue vile hiyo unga iko. Yes.
Na mimi nitasema kwa hakika wala si nini yani. Ni mtamu na ni mzuri. Hebu tuambie Bwana Pepea, siku ya leo ikiwa ni siku ya utalii, nyinyi kama mmojawapo mwekezaji katika hii Nakuru County ama Nakuru City, inawapiga vipi jeki wewe kama mwekezaji wa Nakuru?
Ina tu market tukiwa kama kampuni na tukiwa na hizi products zetu. Yes.
Na hii product yako ambayo nikiangalia kuna moja nyeupe, kuna moja rangi ya manjano. Tofauti ni nini?
Tofauti ni quality, kwa sababu sasa unakuta ya kwamba kuna hii ambayo sasa ni ordinary, lakini kuna hii premium yenye sasa unakuta ya kwamba kuna ile sasa tunaweza ita ni high end. High end ni hii. Maybe kuna wale watu wanapenda ile unga ya white kabisa, wanapata hii sasa. Yes.
Huu ambao nimekula ni gani kati ya hizi mbili?
Umekula hii.
Kama hii ndio hii, sasa hii najaribu kufikiria jinsi ambavyo itakuwa tamu zaidi.
Yes.
Watu wanapokea vipi hizi product yako ama huu unga wako?
One, tuko na watu ambao wanauza, tuko na retailers, tuko na pia supermarkets, na pia tuko na wholesalers, na pia kampuni yetu tu iko hapa Nakuru. So maybe kama kuna wale watu ambao wangekuwa interested kuja kununua products zetu, tuko pale Githima Estate, wanaweza kutukuta pale. Yeah.
Na labda pengine utuambie Bwana Pepea, hilo ndio jina nimeshika. Mbona ninunue unga wako? Mbona nisinunue unga mwingine, ninunue unga wako?
One, kitu cha kwanza,
Nishika kabisa mifuko miwili ndio huyu mtazamaji aone vizuri.
yes. Kitu cha kwanza ni quality. Kwa sababu quality inatokeaga na mahindi. Ile mahindi ambayo tunanunua, kitu cha kwanza huwa tunaangalia mahindi sana, especially wakati ambapo inaingia kwa mashini, tuna make sure kwamba hiyo mahindi ni safi na pia iko haina ile maugonjwa ambayo huwaga inapatikana. So tuna make sure kwamba hiyo unga ikishafika pale iko safi na haina maneno mingi. Ikishasiagwa pia kuko na no, before tufike pale kuna mashini ambayo tuko naye. Ile mashini yenye tuko naye ni mashini mzuri sana. Wakati ambapo inasiagwa kuna ile unakuta ya kwamba inatoa very good texture na pia kuna hiyo whiteness ambayo pia watu huwa wanaipenda. So ukilinganisha na unga zingine utakuta ya kwamba yetu texture iko juu, ambao pia inaleta a lot of taste, na pia unakuta ya kwamba ni white na watu wanaipenda.
Hii unga iko Nakuru peke yake ama pia imetoka nje ya Nakuru?
No, iko Nakuru na pia iko nje ya Nakuru. So tunauza kama ni kule upande wa Nyanza, upande wa Western, upande wa Samburu, pia upande wa Narok na pia hata Nairobi utaikuta huko.
Umesema tukitaka kupata unakupata vipi? Ama niende tu kwenye duka lolote la supermarket nitapata unga wa Pepea?
Mahali ambapo sisi tuko located pale along Nakuru West Road, mahali ambapo panaitwa Githima Estate. So hakuna factory ingine hapo ya unga. Mahali pale tu ndio sisi tunauza na ndio mahali ambapo wanajua ya kwamba unga safi inapatikana, mahali ambapo wanaweza saidika na unga mzuri na pia kwa bei, sababu utakuta ya kwamba hata bei iko chini compared na zile zingine. Watu wengi wamekuwa wakipanga laini. Nakumbuka kuna wakati ulikuja pale wakuta ya kwamba kulikuwa mlolongo wa watu pale wakinunua unga.
Nilipanga laini.
Kwa hivyo watu wanapangana tu laini pale wakichukua unga.
Aha.
Yes.
Haya basi mtazamaji, kwamba Nakuru County mbali na kwamba tuna maeneo mengi ya kuvutia, pia tuna vyakula vizuri, nyama tamu, samaki tamu. Na unajua nyama, samaki, mboga haiwezi kamilika bila nini? Kusindikizwa na ugali. Mtamu kweli kweli. Unga wa Pepea, na Bwana Pepea ndio huyu hapa, kasema mwenyewe kwamba unga huu ni bei rahisi na ni mtamu na una ubora unaofaa, na nimekula mwenyewe na kuhakikishia kwamba kweli ni unga mtamu. Niloshika huu hapa ni ubuyu, wengi waita mabuyu. Ni baadhi tu ya vyakula vya kiasili ambavyo viko hapa kwenye bustani ya Nyayo kuadhimisha siku ya utalii ulimwenguni. Nyuma yangu hapa kuna achari, kuna tende, ubuyu wenyewe, pilau iko, mishkaki iko, Muthokoi kwa jamii ya Kikamba, na kule Tanzania waviita makande. Ni baadhi tu ya vyakula vya kiasili ambavyo vimeonyeshwa hapa, vyakula vitamu. Tunajivunia kama kaunti ya Nakuru na Kenya kwa kijumla kwamba tuna vyakula vitamu ambavyo wewe ukija hapa kutalii utavifurahia. Na wito ukatolewa kwamba ni vyema sisi kama Wakenya kukumbatia utalii, tutembee. Tuna maeneo mbalimbali ya kutembea na kujionea. Tuna vyakula vizuri vya kuvila. Pengine wewe hujawahi kula achari, labda wewe hujawahi kula muthokoi. Ni muda mzuri wa kutembea na kujaribu kula vyakula vyetu vya kiasili. Enaeli Luseno, jamii yetu, utalii ulimwenguni, ndiyo maadhimisho ambayo tumeangazia kwenye bustani ya Nyayo. Hadi juma lijalo, kwa heri.